Asubuhi na mapema kabla ya jua kuchomoza, anaondoka kuelekea shuleni. Ni mwanafunzi wa darasa la 7. Msichana huyu ambaye tutamuita Nanzala, japo sio jina lake halisi, ana ujauzito wa miezi 8. Aliyembebesha akidaiwa kuwa mwanafunzi wa kidato cha pili katika shule jirani.
Na nikaenda hiyo wiki ikiisha, ikilifuata ilikuwa inafaa niende kwa period na sikuenda. Wazazi wake walikuwa wanataka nitoe na nikamwambia siwezi toa, afadhali tu nizae.
Akiwa mtoto wa kwanza katika familia ya watoto watano, anasema hali hii haijakatiza kiu chake cha masomo. Minong'ono ya majirani na kutengwa na wenzake imekuwa kama desturi. Kadri muda unavyosonga, Nanzala anafahamu majukumu yanayobisha hodi. Akilengalengwa na machozi, anasema kuwa anajutia yaliyotokea, lakini nyanyake hataki kosa hili lirudiwe.
Hali ya kuolewa mimi sikupenda. Mimi nilikuwa nataka akijifungua nimrudishe shule.
Nerima ni mwingine pia anayekabiliwa na masaibu hayo hayo. Ni mwanafunzi wa darasa la 7, japo hajakuwa shuleni tangu muhula 3 kuanza. Mtoto huyu aliyezaliwa mwezi mmoja uliopita ndiye sababu.
Natarajia aendelee na masomo yake.
Nerima anaendelea kudurusu vitabu vyake nyumbani akitumai kufanya mtihani wa mwisho wa muhula huu.
Kumnyonyesha ndio bado anang'ang'ana, hajajua vizuri, lakini najaribu kumfundisha.
Takwimu zikionyesha asilimia 19 ya wasichana ambao hawajatimia umri wa miaka 19 katika kaunti ya Kakamega hupata ujauzito, idadi inayozidi ile ya kitaifa ambayo ni asilimia 18.
Under Linda Mama na Mtoto program, we support also youth who get pregnancy below 18 years. And because now they are taken care under this program, then at the community level, they are also educated about family planning.
Idadi hii kubwa ilimtia Rose Anyoso, mama wasichana watano, wasiwasi. Alihakikisha wanapanga uzazi ili kukamilisha masomo yao.
Mwenye alifanya 8 sasa amemaliza miaka ngapi? Karibu 5. Hajapatako mimba ama nini, mwenyewe anajitunza, anafanya familia yake.
Kupunguza visa vya mimba za mapema ni mojawapo ya ahadi Kenya ilitoa kuambatana na malengo ya upangaji uzazi mwaka 2020. Ikiwa imesalia miaka miwili kabla ya wakati huo, kuna haja ya ushirikiano baina ya serikali kuu na ile ya kaunti ili kutimiza malengo hayo. Kwa mujibu wa gavana wa kaunti ya Kakamega Wycliffe Oparanya, wameunda kamati katika vijiji 400 kwenye kaunti hiyo zitakazohakikisha vijana wanapata elimu bora ya afya uzazi na huduma za kupanga uzazi karibu nao.
Tunafanya health, mafunzo ya kiafya, lakini sasa wale wame access family planning wanaanzia umri wa 14.
Mpaka wakuwe wanatumia. Kwa maana mtoto kukaa na yeye miaka 3 kwa nyumba, so unajua ni ngumu kama asomi.
Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Kakamega, naitwa Violet Auma.